Ni hiyo keki.
Yeah? Oh, msiwaze, keki ipo inakuja. Ona tutakuwa tupa. DJ niwekee ngoma, naona amezubazubaa, niwekee ngoma DJ. Oh, unaweza ukainuka hata ukamtafuta mwenzako taratibu pia ukashow love nini mambo akaa. Leo ni siku ya Hansi kama mnavyojua jamani. Kwa hiyo leo Hansi anasherehekea siku yake. DJ naomba nishikie muziki kidogo. Dakika chache zijazo hapa namleta Hansi. Bwana Hansi, sogea sogea kufurahi na wenzako wamekuja leo. Kupa shangwe zako. Usiache mzee, usiache. Taratibu jamani. Naweza kurudi kukaa. Kama mmeona hivi nani DJ Boy na partner wake wameingia, tumefurahi. Kuna watu wengine inawezekana mwafahamu. Natoa nafasi hii wajitambulishe, karibu. Tuanze na nani? Ladies first, sijui wanasema, au tuanze na mwenye shughuli mwenyewe, atatutambulisha mwenyewe. Shangilieni basi.
Kwani unamjua?
Kwa wote mliofika kwenye shughuli yangu. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo.
Amen, amen. Amen. Amen.
Viongozi wenzangu, wanafunzi wenzangu, nawashukuru sana, nawapenda.
Kweli.
I think almost kila mtu mimi ananifahamu, ila kwa ambaye anifahamu kabisa, mimi naitwa Hansi.
Kweli.
Mimi ni CR wenu.
Lazima hapo
Mimi ndo nawaambiaga masuala ya assignment nini hivyo, yani masuala yote mimi ndo nawaambiaga.
Yodomo ziara. Ah, sorry. Na hippopotamus.
Nasumbua mno. Nasumbua.
Okay. Huyu ni CR wangu msaidizi.
Kwani unamjua?
Au nataka nitambulishe peke yake?
aongee wasikie sauti yake. Mtoto mnataka msikie.
Tusikie sauti.
Bwana, mkauziwa mbuzi kwenye gunia.
Jamani. Jamani.
Okay, Maria karibu.
Asante.
Action msanii.
Nashukuru kwa kufika katika sherehe hii.
Tunavyoona tumeshakaribisha nini, tunataka tumtoe mtoto mmoja mzuri. Mtoto au mimi nataka mtoto mmoja mzuri afate keki nje. Mmoja mzuri aliyependeza akatufuatie keki.
Sio kachoma tu. Sio kachoma tu. Sio kachoma tu. Kisu kisikweli. Inuka, inuka.
Yupi huyo?
Hebu mfuate.
Bidada umechaguliwa. DJ niletee dada.
Hebu mfuate.
DJ ninunulie dada. Jamani tuinuke tumkaribishe dada yetu kwenye keki. Wakati wanarudi kukaa, jamani, kama ndo sherehe ndo inaanza sasa.
Si ndio?
Kila kitu kipo ndani ya nyumba, sisi wenyewe kujipanga, tulizeni mzuka. Sasa ni hivi, hatuwezi kufanya vitu kirahisi rahisi. Keki yetu ndo kama imefika hivi, hatuwezi kula hivyo hivyo. Kuna vitu tutagawanya, mtavifanya ndo utakula keki. Usipofanya kuna faini ndogo ndogo nini itatokea.
Yenyewe mbaya.
Jamani, nimegawa karatasi, kila mtu amepata. Hizo karatasi zina namba.
Ya.
Nitataja namba, nikitaja namba nitakwambia cha kufanya. Utafanya hapo ndo mambo mengine yataendelea.
Hiyo
Haraka haraka, tulieni basi. Naanza na namba 1. Moja, mwenye karatasi namba 1. Angalieni karatasi zenu. Mzee baba, ya karibu, karibu mbele, njoo mbele. Njoo mbele upate swali lako. Namba 1 ndo nani? Kitu kidogo tu nitakuuliza. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Yaani unakipenda kwako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe yani unakipenda kwako.
Hilo swali ni rahisi lakini la kichonganishi fulani ujue. Ila sio kesi. Mimi nachokipenda sana kutoka kwangu, mimi napenda the way I am. Yaani hivyo. Simple.
Watu wanakataa.
Yani in short, watu wanakataa.
Unaweza ukapenda mguu, goti.
Yaani mimi napenda
nani?
my look always, yani hivyo.
Ah, ya.
Bwana ndugu zako wanaambia kama unamuiga mtu fulani.
Yeah. Eh?
Anajikubali vipi wakati ana role model wake au?
Role model wapo lazima.
Basi poa mwanangu, rudi ukae. Watu wengine mna karatasi pia. Namba 2. Mwenye karatasi namba 2.
Yehe.
Namba 2.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Namba 2 ndio wewe. Safi. Namba 2, swali lako jepesi tu. Mchague mtu na umwambie ukweli, yaani
Okay.
umwambie ukweli wake.
Okay.
Okay.
Mimi naona ni chane kiukweli, ni MC mwenyewe hapo unasemaje?
Mimi wewe mimi hataki kunichana mimi. Mimi ndo master mwenzio, yaani mimi ndo
Kwani si mtu yoyote, kwani si mtu au mimi
basi poa, haina noma. Nichane.
nikuchane.
Umwambie ukweli.
Jamani, ndio ukweli, si ndio kuchana? Jamani MC, mnamuona MC lakini amependeza.
Tunamuona. Ndio.
Amependeza, lakini kuna tatizo. Hili tatizo hapa mjaliona. Tatizo ni kwamba hizi nguo sio zake, yani. Na hizi nguo zina masharti. Yani ngoja jamani, si ninamaliza kwanza ndio hapo.
Hamna, sijaigongea kitu mzee. Sijaigongea la kodisha.
Hizi nguo ameambiwa zisichafuke. Sijui unaelewa? Na kiatu arudishe kikiwa kisafi. Yani
Huu mzigo jamani, labda kama mlikuwa mjui, mzigo ni mpya na mzigo umeshuka leo na nimeuchukua mjini kati hapo kwa mwanangu anaitwa Gwamaka.
okay.
Anapatikana Nyerere Square, barabara katikati ile. Sema safi, umetisha, umenichana.
Mimi nimesema ukweli.
Kakae, kakae. Kakae, kakae. Okay, tunaendelea na maswali mengine. Karatasi namba 3, yani kama una karatasi na swali namba 3. Binti jamani. Tumepata binti. Hebu ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Hapa ninaweza nikakaa. Sky hapo. Nasema unalomba, unajikubali wewe tu. Sema safi. Binti huyo amependeza jamani. Sana. Macho yangu sijui vipi, mimi naona amependeza. Sana. Amuuliza swali, chagua nyimbo yoyote ile na uimbe.
Nyimbo yoyote.
Yoyote na uimbe.
Okay. Hapa ni wimbo It's for Love.
Kidogo yani, kidogo sana.
Okay.
Sio katupigia albamu nzima nyimbo yani.
Kama ruwa na ng'ang'ana.
If you love me like you tell me, be careful with my heart.
Wacha we.
Mashallah.
You can take it, just don't break it. I'm a boy for love.
Jamani, hamna hata kumtunza huyu binti. Hamna hata kumtunza huyu binti huko jamani. Asante, asante mama, asante. Ila sikiliza kitu nilichogundua, kama kuna mwanamume yoyote amekuomba namba, amekwambia sijui nini, achana naye.
Umetoa sauti moja ya kumtoa nyoka pangoni, lakini hamna hata mmoja aliyeinuka hata kwa kupepea tu. Okay, tuendelee. Mwenye karatasi namba 4.
Ah, ndo mimi huyo.
Poa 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 kaka. Mmemuona mwamba mwenyewe ameingia na shangwe nyingi. Swali lake ni rahisi tu. Ni kitu gani kimekushawishi kuingia hapa mapema? Huyu jamaa amewahi sana. Yaani katika watu waliowahi ukumbini hapa ni huyu jamaa. Sasa sijui alikuwa na plani gani. Kitu gani mzee kitu?
Ah, in short mimi namkubali sana Siala bwana, unaona?
Siara yupi? Tuna masiara wawili hapa.
Kwa kiume of course role model wangu kabisa huyu.
Ah?
Kwa mimi nikawahi mapema nini kuja kuandaa mazingira fresh mwana.
Ndio hivyo.
Yeah.
Mimi nimemkubali jamaa, namkubali mwanae Siara huyu hapa wa kiume. Huyu naye ni Siara. Jamani, Siara ni monitor huku chuoni. Mamonita tunawaita masiara.
Class represent.
Yeah, class representative. Okay, mwenye swali namba 5. Mwenye swali namba 5.
Kuna tofauti. Mama. Jamani.
Okay, jamani, mtoto mbona kuna watu wana roho mbaya hapa jamani? Eh? Hivi wewe kuna mtu ashayekutana na mtoto kama huyu katika maisha yake yote before hapa? Okay, swali lake ndio lilikuwa swali letu la mwisho kabisa, swali namba 5. Wajuze kitu wasichokijua juu yako. Yaani kitu gani hatukijui? Yaani kuhusu kupendeza umependeza, tunajua. Kipi hatukijui? Waambie ukweli, uliniambia nini jana?
Okay.
Waambie ulichoniambia jana, yani usiache kuambia.
Katika vitu ambavyo ningependa kujua kuhusu mimi, kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi hii, kwani nafasi ambayo nilikuwa nikiitamani sana kuipata katika maisha yangu ya hapa chuo.
Ni mambo ya maisha sasa jamani.
Jamani, mafumbo haya.
Waambie.
Okay.
Dada Lucy.
Katika maisha yangu ya hapa chuo,
Jamani.
katika maisha yangu ya hapa chuo sijawahi kupenda mwanaume yoyote yule.
Jamani. Tulieni. Tulieni jamani.
Okay. Ni mwanaume mmoja tu ambaye nilikuwa nimemuona na ambaye alifanikiwa kuteka hisia zangu.
Nakwambia.
Na mwanaume huyo nampenda sana sana tena sana.
Usongee hivyo tunajisikia vibaya.
Mbona legea?
Na ningependa kusema kwamba mwanaume huyo yupo mahali hapa.
Oh, game over wazee. Nimemaliza mchezo.
Labda nazidi kwa ziada nani kuchukua baadhi ya wanaume.
Oh, hasa hapo ndo unazungusha kwa wanaume eti wanawake.
Na mwanaume huyo ni
Ulimtaja?
anaitwa ni Dream.
Bini wa Yuda yule. Mwangu hicho, oh mwangu jamani waongo.